Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na asante kwa kuchagua kuwa pamoja nami wakati kama huu. Mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo na kusudi la kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, mafundisho haya yametengenezwa makususi kwa ajili ya wanafunzi wa Kristo, ili kuwapatia maarifa yatakayowafanya wafikiri kama Kristo, wazungumze kama Kristo na waweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na imani ya kweli ni imani iliyojikita kwa Yesu Kristo. Hivyo karibu sana. Nikumbushe tu kwamba kuna ombi nilitoa, tumekuwa tukiomba wiki hii yote, Wathesalonike wa pili mlango wa 3 kuanzia mstari wa, ni mstari mmoja tu, mstari wa kwanza, na ombi linasema: Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaomba neno lako lienee, neno lako yani mafundisho ya Neema na Kweli yaenee kwa haraka na kuheshimiwa kama vile ambavyo yanaheshimiwa kwetu. Kwa hiyo hebu fanya hilo ombi kwa ajili ya kuwafikia watu wengi. Hakika maombi yako nayafurahia, mchango wako ni mzuri wa maombi. Basi tuendelee na somo letu linalosema baraka ya Abraham na maisha ya Mkristo. Na kwa kweli tumekuwa tukichambua vitu vingi. Hii ni wiki yetu ya pili, na leo ni siku yetu ambayo huwa tunaangalia habari ya tunapeana fursa ya kufanya matoleo, lakini zaidi ya yote pia tunahudumia wagonjwa. Na kwa sababu hiyo basi nataka nizungumze neno la kutuandaa kwa ajili ya matoleo, lakini ikiwa katika mwendelezo wa kile ambacho tumekizungumza katika wiki yote. Kwa hiyo moja kwa moja basi tuende kwenye Wagalatia 3 mstari wa 7 mpaka ule wa 9. Hasa fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abraham, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Sasa nataka tujikite kwenye huo mstari wa 9 kidogo. Anasema basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Anaposema hao walio wa imani, anamaanisha wale ambao imani yao iko kwa Yesu Kristo. Hao wamebarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Sasa nataka tuangalie kidogo tu huyu Abrahamu alikuwaje. Maana yake ni kwamba anasema chochote ambacho Abrahamu amefanyiwa na mimi nimefanyiwa. Sasa kumbuka, imani ni kusadiki kabisa uwepo wa mambo yasiyoonekana. Na kumbuka nilikwambia katika kipindi kilichopita kwamba Waefeso 1:3 anasema mmebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Maana yake ni kwamba kama ungekuwa una uwezo sasa hivi wa kuona maisha yako katika ulimwengu wa roho, maana yake ni kwamba wewe umebarikiwa, umejazwa vitu vyote vilivyo vyema, umepatiwa uwezo wa kiungu katika maeneo yote ya maisha yako. Mungu ameachilia maneno ya kukuwezesha katika maeneo yote ya maisha yako. Sasa ili hayo yaliyoachiliwa katika roho yako, katika ulimwengu wa roho, yaweze kutokeza katika damu na nyama, yanaachiliwa kwa kusema. Baraka inaachiliwa kwa kusema. Lakini kuna kitu, ngoja nikupeleke mahali kidogo. Hebu ngoja tumwangalie Abraham kidogo tu, tuangalie kwa engo fupi sana. Tuende tukaangalia katika Mwanzo mlango wa 13. Abrahamu amekwenda Misri, sasa amerudi na Lutu nduguye, ama mpwa wake. Nitaanza ule mstari wa kwanza, Mwanzo 13:1. Anasema Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. 2. Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana. Sasa kumbuka, wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abraham alikuwa mwenye imani. Kwa maneno mengine, nikitaka kujua Mungu amefanya nini katika maisha yangu, nikitaka kujua rohoni, katika ulimwengu wa roho nina nini, natakiwa niende nikasome Mungu alimfanyia nini Abraham. Tunakwenda sawa rafiki?
Kumbuka umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Kwa hiyo tunakwenda tunaangalia Mungu alimfanyia nini Abrahamu. Kwa hiyo inanisaidia kutengeneza picha katika akili yangu kwamba nini ninacho katika ulimwengu wa roho, nimepewa kitu gani, nimewezeshwa na kitu gani, na mimi nikoje katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo anasema, nakumbuka Bwana Yesu alisema katika Yohana 6:63, maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo neno la Mungu ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo anasema hivi, naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Kwa hiyo anasema Abraham alikuwa ni tajiri sana wa mifugo, fedha na dhahabu. Sasa nitaeleza kitu hapa. Kwa Agano la Kale, na naomba unielewe vizuri, alipokuwa anazungumza mifugo, mifugo ilikuwa ni biashara, ni sehemu ya biashara. Kwa hiyo badala ya mifugo ungeweza kusema Abrahamu alikuwa ni tajiri sana wa biashara, ama alikuwa ni mfanyabiashara tajiri. Kwa hiyo Abrahamu biashara yake ilikuwa ni biashara ya mifugo. Lakini pia anasema alikuwa ni tajiri wa fedha na tajiri wa dhahabu. Sasa fedha maana yake ni inawakilisha hela ya matumizi ya kila siku, cash kwa lugha ya Kiingereza. Tunasema cash flow kwa wale walio wataalamu wa mahesabu, kwamba Abrahamu alikuwa hana tatizo la hela ya matumizi ya kila siku. Unajua mtu anaweza akawa na mali nyingi, akawa na nyumba, akawa na viwanja, akawa na magari, lakini akawa hana hela ya matumizi. Na unapokuwa una mali nyingi lakini hauna hela cash, huwezi kulipa madeni unaodaiwa, huwezi ukalipa mishahara wafanyakazi, huwezi kufanya nini, ukipelekwa mahakamani, mahakama inakutangaza wewe mufilisi, inasema umefilisika. Na kwa maana hiyo inaamuru sasa mali zako ziuzwe ili fedha ipatikane ili uweze kulipa madeni yako. Kwa hiyo unaweza ukawa una mali lakini ukawa hauna hela za matumizi. Na usipofanya bidii ya kuuza hizo mali, maana yake ni kwamba mahakama itaingilia kati baada ya wewe kushtakiwa, itaamuru mali zako zipigwe bei ili fedha za matumizi zipatikane uweze kulipa madeni unayodaiwa. Kwa hiyo anasema Abrahamu alikuwa tajiri sana wa mifugo kwa maana ya biashara, na alikuwa ni tajiri wa fedha, na alikuwa ni tajiri wa dhahabu. Dhahabu inawakilisha mali na utajiri. Hazina zote, serikali zote duniani zinapima utajiri wao kwa dhahabu iliyoko benki kuu. Kwa hiyo dhahabu inawakilisha utajiri, inawakilisha hazina. Kwa hiyo ina maana Abrahamu sio tu kwamba alikuwa na biashara, lakini alikuwa na biashara ambazo zinaingiza cash, zinaingiza fedha. Na sio tu kwamba biashara zilikuwa zinaingiza fedha, lakini hizi biashara zilikuwa zinasababisha pia hazina ya utajiri inapatikana. Sasa Biblia inasema wale walio wa imani hubarikiwa pamoja, sio wata. Anasema hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba chochote ambacho Mungu alimfanyia Abrahamu ndicho ambacho Mungu amekufanyia na wewe. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, katika ulimwengu wa roho, katika roho yako wewe, ungekuwa una uwezo sasa hivi wa kuchukua chombo ukaangalia katika ulimwengu wa roho, wewe ni tajiri sana wa biashara, wa fedha na wa dhahabu. Hiyo ndio hali halisi ulionayo. Lakini kumbuka nikakwambia uhalisia huo uko rohoni, lakini unauhitaji utokeze katika damu na nyama. Nikakwambia baraka inaachiliwa kwa kusema. Sasa twende nikuonyeshe na kitu kingine. Kumbuka tukasema kwamba wewe halisi ni roho, sio mwili. Ndio maana Mungu anaachilia hivi vitu katika roho yako. Wewe katika roho yako hivi ndivyo ulivyo, pamoja na kwamba uvioni katika damu na nyama, lakini huu ndio ukweli. Kwa hiyo hatua ya kwanza, kubaliana na huu ukweli. Sasa twende kwenye Yakobo. Yakobo mlango wa pili. Yakobo mlango wa pili na mstari wa 26. Anasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo anasema nini? Anasema mwili wako unapatiwa uhai na uzima na roho yako. Kwa kama roho yako imejaa utajiri, imejaa fedha, imejaa dhahabu na imejaa biashara, unawajibika sasa kutumia kinywa chako na kuanza kuzungumza sawasawa na ulivyo rohoni, ili hicho kilichoko rohoni kidhihirike katika damu na nyama. Hiyo ni hatua mojawapo. Lakini pia anasema kama vile mwili pasipo roho umekufa na imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo na matendo yako, mwenendo wako lazima uanze kuashiria kama mtu ambaye ni tajiri, umetajirika, umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Sasa ndio maana nikawa nawafundisha na naendelea kuwafundisha tena. Hatua mojawapo, unaposikia neno kama hili na likakugusa, Maana yake nini? Unasema kwamba nataka kukamata hichi kitu, nataka kulock, nataka niachilie imani yangu. Maana yake anasema imani pasipo matendo imekufa. Si angalia pa imani pasipo matendo imekufa. Ngoja turudi pale juu kidogo, mstari wa 20. Angalia mstari wa 20. Mstari wa 20 anasema hivi, Yakobo 2:20. Anasema, lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu kwamba imani pasipo matendo haizai. 21. Je, baba yetu Abrahamu hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanaye juu ya madhabahu? 22. Sasa mstari wa 22. Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Kwa hiyo anasema nini? Kama nimeamini kwamba mimi nimebarikiwa pamoja na Abrahamu kwa sababu ya imani yangu kwa Yesu Kristo, na kwa kuwa nimejifunza kuwa Abrahamu alikuwa tajiri wa mifugo, yaani biashara, na tajiri wa fedha na tajiri wa dhahabu, anasema basi lazima kuamini kwangu huko kuambatane na matendo. Anasema nitakapochukua hatua, hiyo hatua nayochukua itafanya mambo mawili. Kitu cha kwanza, itatenda kazi pamoja na imani yangu, na kitu cha pili, itakamilisha imani yangu. Kwa Kiingereza anasema it shall perfect my faith, it shall complete my faith, kwamba itaimarisha imani yangu na kuhakikisha kwamba imani yangu italeta matokeo ya hicho ambacho nimekiamini. Kwa hiyo kama ungekuwa ni mtu unaamini kwamba umebarikiwa ni tajiri, ungeanza kutoa. Na ungetoa nini? Ungetoa kama mtu aliyetajiri. Sasa inawezekana sasa hivi hapo ulipo labda unachoweza kutoa ni shilingi 500. Then anza na hiyo 500. Nilishakufundisha mimi nilianza kwa kutoa kwa shilingi 500. Sio lazima utoe ulete kwa Huruma Gadi. No, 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 no. Unaweza ukatoa ukamsaidia jirani, I don't care. Nachotaka kufundisha ujue kanuni ya ufalme wa Mungu inavyofanya kazi, ujue baraka ya Bwana inavyofanya kazi, kwa sababu imani pasipo matendo, imani imekufa. Kwa hiyo anasema imani yako inafanya kazi na hatua unazozichukua, matendo yako, na hayo matendo, hizo hatua zinakamilisha imani yako. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Sasa nataka nikuchallenge kwamba kwa kuwa tunazungumzia baraka kwa maana ya engo la kutoa watu katika umaskini, then usikubali hadithi ya ibilisi ambaye anakuambia wewe ni maskini, ambaye anakuambia wewe hauna, ambaye anakuambia wewe uko chini ya laana. Usikubaliane na hizo porojo. Kumbuka, wewe ulio wa imani umebarikiwa pamoja na Abrahamu alikuwa mwenye imani. Na kwa kuwa Abrahamu alikuwa ni tajiri sana wa mifugo, fedha na dhahabu, ama wa biashara, fedha na dhahabu, manake hivyo ndivyo ulivyo katika ulimwengu wa roho. Sasa kumbuka, imani ni kusadiki uwepo wa mambo yasiyoonekana, ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo neno la Mungu limekueleza wewe una nini katika ulimwengu wa roho baada ya kuzaliwa mara ya pili. Kwa kuwa umeamini, unatakiwa uchukue hatua. Na hatua hiyo nini? Ya kuachilia imani yako. Na tunafahamu wenye uwezo walio matajiri ni watoaji. Not necessarily watoaji kwa kanisani, lakini watoaji wameajiri watu. Tunafahamu wanasaidia jamii, tunafahamu wanasaidia watoto kusoma shule na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nachotaka kuchallenge ni hichi, kwamba kama hili neno limewasha katika moyo wako, mume wako anasema hili neno ni la kwangu, hili neno ni la kwangu, then nataka ni kuchallenge uchukue hatua, utoe kwa ajili ya hili neno. Panda katika roho. Sasa ni kiasi gani wewe mwenyewe utaamua, inategemeana umeamini kwa kiasi gani wewe ni tajiri, na wewe ndio utakayeamua. Si kutoa kwako kutategemeana na mambo mawili. Kitu cha kwanza, usitoe kitu ambacho hauna. Hiyo ni moja. Lakini jambo la pili ni hili, itaamuliwa na mambo mawili. Moja, unatoa sawasawa na kile ulichonacho ama uwezo wako, na mbili, unatoa sawasawa na ulivyoamini. Kwa maana hiyo, kama kwa mfano, natoa tu mfano, chukulia na shilingi 100,000 na nimesikia message hii na ninaanza kuamini kwamba mimi ni baraka. Nasema hili neno la hao walio wa imani ubarikiwa pamoja na Abrahamu alikuwa mwenye imani, na kwa kuwa nimeona Abrahamu alikuwa amebarikiwa kwenye biashara, amebarikiwa katika fedha na katika mifugo, labda naweza kusema okay, mimi changamoto nilionayo sasa hivi ninahitaji fedha katika damu na nyama. Mwingine anaweza kusema no, mimi nahitaji kuwa tajiri, maanake dhahabu.
Ama mwingine anasema mimi nahitaji biashara ya kufanya. Ama mwingine anasema nahitaji vyote vitatu, nahitaji biashara ya kufanya, nahitaji niwe na fedha za matumizi, na nahitaji niwe na utajiri. Unasema hili neno la kwangu. Maana yake ni kwamba chukua sadaka yako ama chukua mbegu yako, alafu unasema Mungu, neno lililofundishwa najua umezungumza na mimi, umenitengenezea fursa ya mimi kutoka na kwenda katika uwanda huo. Nimejua kwamba hayo ndo mawazo unayoniwazia kwa mbegu yangu hii. Kwa hiyo kama labda una shilingi yako 100,000, sasa wewe ndo utaamua. Kama unaamini umeshawishika kabisa umekuwa tajiri, unatoa 100,000 yote. Kama unaona bado unaamini mimi sio hivyo sana na nini na nini, mwingine atatoa 10,000, mwingine atatoa 20,000, atatoa 30,000. Kumbuka anasema wengine 30, wengine 60, wengine 100. Kwa hiyo inategemeana umeshawishika kiasi gani na hichi ambacho umekisikia wiki nzima. Kwa hiyo wewe ndo utakayeamua. You see, Mungu hakupangii. Wewe umeamini kwa kiasi gani. Kwa hiyo unatoa sawa sawa na ulivyoamini. Mruhusu, ukitaka njia nyingine nyepesi, muombe Roho Mtakatifu akusaidie kuamua. Ni mwaminifu atakusaidia. Ni anaitwa msaidizi wako. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Na sikiliza, issue ni hii. Usisubiri mpaka ukasema ninao hela ya ziada. Hutakaa upate hela ya ziada. Always kila fedha inayokuja ina pressure. Ibilisi atakuletea pressure kuonyesha kwamba haitoshi. Atakuletea hofu kwamba ukitoa unapoteza. Na ukikubaliana naye, maana yake ni kwamba imani yako haiko kwa Yesu Kristo. Kumbuka unavyotoa, imani yako iko kwa Yesu Kristo, kwamba unaamini Yesu Kristo ndio guarantee, ana guarantee kwamba hicho ulichokitoa na hicho ulichokiaminia kitakuwa hivyo hivyo. Na nilishakufundisha na kuhakikishia ukitoa mbegu yako lazima irudi, alafu utakaa unasubiria mavuno. Kwa hiyo uamuzi ni wa kwako. Nimekufundisha, nimekuonyesha rafiki. Una uwezo wa kuchukua hatua yako leo hii. Sema nimesikia wiki nzima, naona hili neno linanigusa, nataka kutoka hapa. Kwa hiyo natoa sadaka ambayo hata wewe mwenyewe ukiangalia unasema yes. Hii usimtolee Mungu kitu ambacho hakijakugharimu. See, wengine unakuta mtu mwingine ana shilingi labda 100,000, alafu anaenda kanisani anatoa shilingi 500. See, hiyo inaonyesha jinsi ulivyo na umaskini, ulivyo duni ndani ya moyo wako. Usifanye namna hiyo rafiki. Jifunze kuchukua hatua ya imani. Stretch your faith. Makanisa mengine ukienda unakuta wameweka shilingi 100 100, shilingi 50 50, alafu anadhania ni ujanja. Unajiweka tu kwenye lindi la umaskini. Si hiyo baraka iliyoko ndani mwako inaachiliwa kwa hatua. Imani yako inafanya kazi na matendo yako, na imani yako inakamilishwa na matendo yako. Kwa hiyo nataka uchukue hiyo hatua siku ya leo. Ama inawezekana sio leo unatoa, lakini fanya hayo maamuzi kwamba hakikisha leo hii kipindi kinavyofikia mwisho unapiga magoti mbele za Mungu, unasema lile neno nimelisikia, mimi ni mtendaji wa neno, nataka kuachilia imani yangu sawasawa na neno lililofundishwa. Leo hii naamua nitatoa kiasi hichi. Na unasema nipeleke wapi? Wengine wanauliza upeleke wapi? Kwani ile neno umelisikia kutoka wapi? Umesikia kutoka kanisani kwenu, umesikia kutoka kwenye kipindi cha Neema na Kweli? Unajua vitu vingine unahitaji, unajua jamani, tusaidiane tu akili. Wewe umekaa umejifunza wiki nzima, unamsikiliza Huruma Gadi hapa, unasikiliza vipindi vya Neema na Kweli, alafu unasema nimeelewa, nataka kupeleka kanisani kwenu. Kanisani kwenu ndio wamekufundisha hili neno. Sisi wengine inabidi tusaidiane tu. Usikubali ibilisi akuchezea. Kule ulikosikia anasema mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Kwa hiyo chukua hatua ufanye hivyo. Na unaifanya kwa hiari, unafanya kwa upendo, kwa sababu umeamini. Najaribu kukusaidia, nasisitiza ili na wewe uweze kutoka hapo ulipo uende kwenye uwanda mwingine. Kwa sababu ninachoamini kabisa, naamini ambao wataniwezesha kupeleka injili ya Yesu Kristo kwenye kila kijiji katika nchi ya Tanzania ni watu kama wewe ambao unanisikiliza sasa hivi. Inawezekana unanisikiliza sasa hivi unasema mimi sina kabisa, imani yangu nimeachilia kwa Yesu Kristo. Huwezi amini, kila mwezi natoa kwa ajili yako, natoa na mimi mbegu yangu na sadaka yangu nikimwamini Mungu kwamba maisha ya kwako wewe yatabadilika, ili wewe uwe financial wa gospel, ili wewe uwe mfadhili wa injili, injili iweze kwenda mbele. Kwa hiyo mimi nimeachilia imani yangu, naamini na wewe utaachilia imani yako. Fursa ni ya kwako. Ngoja niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya ndugu ambaye ananisikiliza. Asante kwa ajili ya maamuzi ambayo amefanya ndani ya moyo wake. Baba, msaidie kwa Roho yako Mtakatifu afanye maamuzi sahihi yatakayomsaidia kuachilia imani yake, ili yale yaliyozungumzwa wiki hii kwamba yeye amebarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani yaweze kutimia na yaweze kudhihirika katika damu na nyama. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Amen. Okay, nikumbushe kitu kingine rafiki. Jumapili iliyopita nilitoa mwaliko na naendelea kutoa mwaliko tena kwa wale ambao wanataka kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli. Tunawakaribisha muweze kusupport vipindi vya Neema na Kweli.
Ninawakaribisha, nahitaji support yenu. Kwa sababu gani? Tunataka hizi fedha ambazo tunazitumia katika radio station hii tuzihamishe sasa, tupeleke tuende kwenye radio station nyingine. Kwa hiyo mafundisho yaendelee kwenye radio station hii. Kwa hiyo wewe utakapoanza kusupport, inapanua wigo wa si kwenda kwenye radio nyingine na kufikia mikoa ambayo hawapati hii message. Kwa hiyo ninakukaribisha. Mungu aliniambia waalike watu wawe partners. Kwa hiyo rafiki, ninakualika wewe ambaye umekuwa ukinisikiliza, ninakualika. Unaweza ukaamua kuwa partners wa kila mwezi ama ukaamua kuwa partner wa kila wiki. Unaweza ukaamua, haijalishi una shilingi 1000, una shilingi 5000, una shilingi 10,000, 20, 100,000, milioni, it doesn't matter. Uamuzi ni wa kwako. Sikiliza ndani ya moyo wako, wewe unajicommit kuwa partner wa kiasi gani. Na nikakwambia jifunze kustretch imani yako, jifunze kuitanua imani yako. Kama unajua uwezo wako wa kutoa ni shilingi 10,000, fanya maamuzi ya kuaminia kutoa shilingi 25,000. Ili nini? Ili utumie imani katika kuvuta hiyo shilingi 15,000 ya ziada. Kama uwezo wako wa kutoa ni shilingi 30,000, stretch imani yako, amua kutoa shilingi 50,000 ama shilingi 70,000. Ili nini? Ili ustretch imani yako ilete hiyo difference. Ukifanya namna hiyo utaanza kukua kwa haraka, utaanza kutanuka, kwa sababu baraka ya Bwana iko ndani mwako na wewe umebarikiwa katika maeneo yote. Kwa hiyo nakukaribisha, naomba uwe partner, nakukaribisha, mlango uko wazi, tutafurahi ukipata partners kama wewe, kazi inakwenda. Wachache walianza kupartner na mimi, ndio maana nakuja unanisikia kwa redio kila siku. Kwa hiyo na wewe ukiongezeka itatusababisha tuende kuwafikia mikoa mingine ambayo haifikiwi na vipindi vya Neema na Kweli. Naomba ulitafakari hilo, kaa kwenye maombi, muulize Mungu kama kweli anataka wewe uwe partners wa vipindi vya Neema na Kweli. Akikwambia ndio, basi chukua hatua. Okay, tuingie kwenye eneo letu la uponyaji. Kumbuka Yesu Kristo ni yeye yule leo, jana na hata milele. Nataka tuende kwenye Mathayo mlango wa 4 na mstari wa 23 hadi 24. Anasema, naye yani Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Kwa hiyo anasema Bwana Yesu alienda kila mahali akitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, kwamba ufalme wa Mungu umefika. Na kila mahali ufalme wa Mungu ulipofika watu walipona. Walipona magonjwa yote, maradhi yote, madhaifu yote na vifungo vyote viliondolewa. Rafiki, napenda kukutangazia habari njema leo hii kwamba ufalme wa Mungu umefika nyumbani kwako. Wewe unaponisikiliza hapo, ufalme wa Mungu uko mbele yako, na Yesu Kristo yuko na ufalme wake, na yuko tayari leo hii kufanya mambo yale yale ambayo alikuwa akiyafanya miaka 2000 iliyopita. Leo hii yuko tayari kukuponya na kukufungua. In fact, ninavyozungumza sasa hivi kuna mbaba unanisikiliza, unatakiwa ukafanyiwa operation kwenye jicho lako la kushoto. Bwana Yesu analiponya sasa hivi tunavyozungumza. Utasikia vitu vinachoma kama sindano katika jicho la kushoto. Yes, na kuanzia sasa hivi utapona, na ukilala ukiamka utakuwa unaona vizuri kabisa bila tatizo lolote. Katika jina la Yesu Kristo naamuru kila aina ya udhaifu, kila aina ya ugonjwa na kila aina ya maradhi ambayo iko juu yako, na iamuru sasa hivi kuondoka katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo wa Nazareth akuponya hivi ninavyozungumza na wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna mtu ambaye unanisikiliza sasa hivi, mama, unasikia kichomi kikali sana kwenye kifua hapa, ama nini, nashindwa kuelewa, wanaita sio chembe ya moyo, sio kitu gani, inavuta sana. Ninavyozungumza sasa hivi kuna joto limeingia hapo na hayo maumivu yanatoweka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna ndugu unanisikiliza, utumbo unatoka katika njia ya haja kubwa, utumbo unatoka, imekuwa ikikusumbua na wamekuambia lazima ukafanyia operation. Ninavyozungumza na wewe, huo utumbo unarudi ndani sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes, kuna mbaba unanisikiliza, sijui namna ya kuizungumza, lakini nitaizungumza hivyo hivyo. Korodani zako zinapotea, nikisema hivyo unanielewa. Wewe unazitafuta uzione, zinapanda zinarudi juu. Katika jina la Yesu Kristo zitarudi, zitakaa mahali pake, na hayo maumivu uliokuwa unayasikia utakaa uyasikie tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes, Baba, asante kwa ajili ya uponyaji, asante kwa ajili ya uponyaji, asante kwa ajili ya uponyaji, asante kwa ajili ya uponyaji. Kuna ndugu unanisikiliza, actually ni mwanamke na mwanaume.
Bega la kushoto. Bega la kushoto linauma, alafu hiyo kitu inavyouma kwenye bega la kushoto pia inakwenda kwenye kiuno upande wako wa kulia, kunakuwa kuna maumivu makali sana, na hasa usiku unapokwenda kulala ni kazi ngumu kweli kweli. Ndio maana mara nyingi unajitahidi kulala kwa tumbo lakini umechoka. Ninavyozungumza sasa hivi Bwana Yesu anakufungua, anakutoa katika hicho kifungo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna ndugu unanisikiliza hapa sasa hivi, unasikia vizuri lakini matatizo yako yanawasha sana, huwa mpaka ufanye ile ndo atulie. Ninapozungumza sasa hivi na wewe, Roho anapita kwenye hayo masikio, anayazibua, anayasafisha katika jina la Yesu Kristo. Naamuru uzima na uponyaji kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo yako katika jina la Yesu Kristo. Namkaribisha Roho wa Yesu Kristo avamie hapo ulipo na kukukamilisha na kukufanya vile ambavyo Kristo alikusudia kukufanya, ambako ni kuwa mzima na afya tele katika maeneo yote ya maisha yako. Rafiki, jaribu kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Fanya mazoezi. Unapofanya hivyo unaachilia imani yako, imani yako inatenda kazi pamoja na matendo yako. Tuandikie, tujulishe Mungu amefanya nini, tueleze Bwana Yesu amefanya nini. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo.
Piga simu sasa kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi kinachoitwa Dira ya Ustawi wa Mkristo. Ofa hii ni maalum kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Unaweza kupata kitabu hiki kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 11,999 tu. Kupata nakala yako piga simu sasa 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Piga simu sasa. Kupitia kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo, Mwalimu Huruma Gadi atakupatia majibu kwa nini watu wengi waliookoka wanapitia changamoto za afya, uchumi na fedha, na utawezeshwa kujua siri itakayokufanya uwe na riziki za kila namna siku zote, itakayosababisha kiwango chako cha ukarimu kuongezeka, na pia imani yako itajengeka na kufanya utembee katika maisha ya afya, ustawi na ushindi kila siku, kila saa na kila dakika, pamoja na kuimarisha ushirika wako na Mungu kama Baba kupitia Roho Mtakatifu.